Yani tusiishi na maisha hayo, tuishi kama kabisa kwamba hii ni industry yetu, na hapo wa Nigeria tunawasema ambao kila siku tunawaiga watazidi kutupita, kwa sababu tunataka kuwa kama wao. Mwisho wa siku hata ukiwaiga unategemea nini? Watatupiga gap tu, kwa sababu wao wanahama. Sasa hivi ukimsikiza Wizkid anafanya vitu tofauti na wanavyofanya wa Nigeria. Wewe unataka kuiga Nigeria mfano. Ndio maana hata mimi nilikuwa nasema nazungumzia mziki mzuri sometimes because nimejitathmini. Mimi naweza kusema katika watu wa mwanzo kufanya style kama Nigerians, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Nani anabisha hiyo?
Yeah, ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo lakini kaona lazima kuna swala la kuchange hapa kutoka njia hii kwenda njia nyingine. Kwa hiyo mimi nacho
So Dimpoz, hizi connection ambazo hii connection ambayo umezungumza ni moja. Najua inawezekana kabisa labda mimi najuana na watu wengi zaidi, wakitaka kumpata Kennedy kiurahisi lazima wapitie kwangu ili
Kennedy apatikane.
kuna connection ngapi ambazo baadaye ulikuja kugundua kwamba zilikuwepo and then labda Diamond akuzifikisha kwako?
Hiyo kiukweli siwezi kuwa muongo nikasema labda kulikuwa kuna connection fulani fulani, kwa sababu vitu vingine unakuta huna ushahidi navyo. Umeelewa? Labda unaweza ukasikia hivi na hivi, bwana fulani alifanya hivi na hivi, lakini siwezi kuwa mnafiki au muongo kusema kwamba jamaa pale alinibania kitu fulani. Umeelewa bwana? Siwezi kuwa muongo, ila tu mimi nachoweza kusema kwamba najua kwenye mambo ya industry tunayokwenda nayo mambo kama hayo yanatokea sana, yapo. Umeelewa? Watu wanajiangalia sana ule umimi. Kwa pengine mtu anaona kwamba fulani akifanya hivi atafanikiwa, umeelewa bwana, au fulani akipata hii connection atanizidi mimi. Vitu vinakuja automatically sometime, huwezi hata kuviforce.
Yeah.
Unakiona tu hicho kinakuja.
Sasa hivi mziki umejenga kambi mbili, yani ni zaidi ya vita vya dunia hivi. Unajua vile PKP Empire kuunganisha nguvu na King Kiba, wakati Wasafi wenyewe wanaendelea kujenga empire yao. Unaiona wapi Bongo Flava ya makundi haya mawili ukijumlisha na kundi lako?
Mimi nachoweza kusema labda kwanza tunaweza kuonekana tumeunganisha nguvu kwa sababu tuna nyimbo sasa hivi na tunafanya promo, na unajua nyimbo yetu mimi na Ali sio ya kushirikisha, ni duet tuseme, ni nyimbo yetu tunaimiliki asilimia 50/50. Ndio maana umeona Ali anaifanyia sana promo na mimi mwenyewe naifanyia sana promo. So of course lazima mashabiki zetu nao waungane kufanya promo, umeelewa? Lakini sidhani kama kuna ubaya. Mimi nafikiria watu kushindana au makundi kufanya hivi. Mimi sasa hivi hata ukiniuliza, je, hii beef yenye manufaa lakini ife au isife, mimi nitakwambia isife. Ujue isife kwa sababu gani? Watu wabishane katika hali ya kujenga, lakini sio hali ya kumbomoa fulani, fulani ni hivi, fulani ni hivi. Watu watengeneze ndio vizuri, mziki uchangamke, hauwezi ukawa mziki umelala tu. Umeelewa? Lakini tusivuke mipaka. Kwa maana kuvuka mipaka kuenda kumsababishia mwenzio athari au kumchongea huku, kufanya hivi, yani kuhakikisha wewe nitakuonyesha. Sasa hiyo unachukua vitu personal ujue. Sio?
Sema mimi nataka kujua.
Au ukubaliani na mimi kwamba ngoma hii isife?
Asa wewe ikifa mimi nani atakuja kwenye interview?
Unaona sasa? Yeah, kwa hiyo swala sio kwamba nini kufa, ni kwamba mambo yawepo, mabishano yawepo nini na nini, lakini yawe katika in positive way. Watu wawe watengeneze manufaa, watengeneze hela, watengeneze endorsement. Umeelewa bwana? Yani viwe vitu ambavyo vinatunufaisha zaidi kuliko kuwapa watu wengine faida. Ujue shabiki yeye kwake anataka starehe tu. Umeelewa? Timu yake kutoa nyimbo nzuri, video nzuri, nini na nini. Huyu mwingine akija kuponda sijui nini na nini, ndio ubishani wenyewe unavyokuwa. Lakini kuna ile kwamba mnavuka mipaka sasa, mnataka labda mshikane mashati sijui nini na nini, umeelewa?
Sasa mimi nitakuuliza swali moja ambalo sitauliza tena kuhusiana wewe na Diamond. Umeona, hii itakuwa ya mwisho. Katika kufanya kazi pamoja ama kukaa pamoja, urafiki wenu, mliwahi kufanya kazi yoyote ya pamoja na hukupata credit zako? Swali langu lina maana.
Ndo maana mimi naweza kusema kitu kimoja kwamba kuna watu wengine labda saizi wanaweza kusema kwamba D akiongea kitu, kuna mfano labda mashabiki ambao wanakuattack kwenye mitandao, D akiongea kitu yuko right, mtu mwingine akija kujibu au kuongea unatafuta kiki.
Kwa hiyo vitu hivyo sometimes vinakuwa vinakufanya okay, unakaa kimya vitu vingine, umeelewa? Lakini sio kwamba kila kitu mtu anataka kuongea au kutafuta kiki au nini na nini, ili mradi kwa sababu anamtumia mtu fulani, kwa sababu sasa hivi labda ana mafanikio na nini, umeelewa? Mimi nataka kusema kitu kimoja, sijawahi kusema sehemu yoyote hapa. Mfano kwenye nyimbo ya Mduara ya D Nasema Nawe, mimi nimechangia kwa asilimia kubwa kwa uandishi wa ile nyimbo. Sio kwamba D hajui kuandika, anaandika vizuri na namheshimu, ni mmoja wa waandishi bora kabisa. Na nafikiri hata kwenye tuzo ashapataga tuzo za uandishi za hapa Tanzania. Lakini mfano ile nyimbo ya Mduara Nasema Nawe verse ya pili ile, zingifuri zingifuri usozinga mahala ukaka, mimi nimeandika, na hata kuna maneno mengine ya verse ya kwanza nimeandika, unaweza kumuuliza tamani wote, lakini sijawahi ile nyimbo labda ilivyotoka tu hapo hapo nikatokea nipeni credit zangu kwa sababu ya kiki.
Acha. Lakini hujawahi kuzungumza.
Sijawahi kuzungumza kokote
Kwa nini?
kwa sababu sikuona kama kulikuwa kuna haja,
Udhani kama ilikuwa ni haki yako?
Bana.
umenelewa? Na mimi sikufanya vile kwa sababu nilipwe au nipewe credit. Lakini najaribu tu kusema kwamba mashabiki kuna vitu vingine vingi hawajui, ila pia siwezi kumlaumu.
Na makubaliano yako wewe na yeye alikuwa ni yapi wakati unaandika hiyo verse?
No, tulikuwa tuko studio, hiyo mambo ya kusaidiana ni wasanii mnapokutana sometime ni vitu vya kawaida. Lakini na mimi nimejaribu kusemea kwamba sometime watu ushabiki unaweza ukawapelekea, unaenda unamtukana. Mimi kama mamangu ameshafariki, umeelewa? Mtu anakuja na kutukania mama yako, yani hadi unajiuliza, huyu mtu kazaliwa kweli? Umeelewa bwana? Yani anakutukana matusi nini na nini, lakini anashindwa kujua kwamba matusi yale anakuumiza wewe kiasi gani, kwa sababu pengine ndo kama hivyo umefiwa, una mzazi mmoja hauna na nini, umeelewa?
Yeah, sure.
Mtu anatukana tu, lakini pengine anatukana wewe tena, mwingine anakutukana kwenye labda mfano nyimbo ile ilivyotoka. So unajua labda Dia anaweza akatoa nyimbo watu wakaja, una lolote mwenzio katoa nyimbo hii, kumbe nyimbo hiyo hajui wewe pia umeandika. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ukipata hasira na mimi nimeandika, unaonekana una lolote wewe.
Ommy, tusie kupata kesi kama hiyo hapa hapa kwenye XXL. Jamaa anasema kwamba amemwandikia mwenzie, lakini huyo mwenzie anasema bana, huyo hakuandika, huyo alinishauri tu kwamba nibadilishe hili neno likae hivi. Neno.
Unajua kwa nini albamu ya Drake ina waandishi 80? Uandishi hata ukichangia neno moja, sema nenda pale pale, watu walichangia nenda, ulikuwa unalijua?
Mkobafu mimi. Niko mkobafu kabisa. Mkobafu mimi.
89.3 Clouds Kigoma.